Poa, mambo vipi?
Shwari mzuka.
Kama kawaida.
Kwanza unazungumziaje tukio kubwa la leo, mkutano mkubwa ambao ni kwa ajili ya maendeleo ya sanaa?
Tukio kubwa ni kwa sababu linakuja ni kwenye sekta yetu, na sisi yani kila siku tunalilia maendeleo na kila siku wasanii wanalalamika wanaibiwa. Kwa hiyo kitokea kitu kama hichi natakiwa tujumuike kwa wingi ili zile ni kelele zetu ziwe kwa wingi pia ziwagasi watu yani.
Sawa, mwitikio wa wasanii unaozungumziaje ukiwa kama mtu ambaye una support sanaa?
Mwitikio wa wasanii wengi nimeona. Nimeona wengi yani, japokuwa sio kama wale wengine nilivyowazoea matukio mengine wanakuwa wasanii wengi zaidi. Mimi bado nawashauri wasanii kwenye matukio kama haya kwa sababu yanahusu kwao. Mtu anaenda kulalamika nje, lakini akiitwa kwenye mkutano ni kama hivi anashindwa ni kuja, lakini nje unamkuta mtu analalamika sana. Kwa hiyo naomba kwenye kitu kama hichi tujitokeze kwa wingi ili zile kelele zetu ambazo tunazipigia mtaani na kwenye radio, kelele ziongezeke ziwe nyingi kwa ulive pia ziwafikie waheshimiwa.
Wewe vile vile kuna wasanii ambao unasimamia kama Country Boy na wengineo, sijawaona hapa, wako wapi?
Country Boy yupo, Jori yupo, aliyekosa hapa ni Runya tu ambaye anaumwa. Na tangia ni jana tulikuwa tushapanga ratiba ya kuja, lakini Runya kwa bahati mbaya anaumwa, lakini Jori yupo na Country Boy pia yupo. Yeah.
Rooftop umeonekana kufanya kazi sana na Konde Gang. Nakumbuka hata tour zote za Harmonize kwenda wapi, Country Boy ameonekana akienda. Like hii mna mpango pengine wa kuteam up na Konde Gang kufanya kitu kingine kikubwa, whether ni lebo ama nini?
Hapana, nadhani mnaijua ni nyimbo ya Country Boy aliyofanya na Harmonize watoto. Ile ndio nyimbo iliyotufanya sisi tu click na Harmonize. Umeona, ndio nyimbo iliyofanya Harmonize awe na ushikaji sana na Country Boy. Sidhani kama kuna kitu kingine ni zaidi ya hicho. Sisi ni washikaji, tumefanya kazi ni kwa pamoja, ni kwa hiyo tuna show love na supportiana.
Kumekuwa kuna opinions mbalimbali kuhusiana na kile ambacho alikisema Salam kuhusu Harmonize. Wewe mtazamo wako ukoje kama Petit?
Mimi mwenzangu sipendi kuzungumzia ni sana niko vitu yani kwa sababu ni havinihusu, ni sio vitu vyangu. Ungeniambia nizungumzie mambo ya Country Boy, mambo ya Rooftop ningezungumzia, lakini zile ni vitu vingine na ile ni kampuni nyingine pia ambayo mimi ni familia yangu, umeona? Kwa hiyo sipendi ni kuingilia mambo ya kazi zao sana kiundani, lakini mimi nachojua sisi tumefanya kazi na Harmonize na ngoma inaitwa Watoto. Umeona? Basi hatuna kitu kingine chochote. Yeah.
Tuzungumzie kuhusu Country Boy. Tunafahamu collab ambayo amefanya na nje ni ya Khaligraph. Kuna mpango labda so far kufanya kazi zingine za kimataifa?
Kuna kazi za kimataifa nyingi tu. Kwa hiyo huu mwaka ni kabla haujaisha sisi tutaangusha ni kazi kama tatu ambazo zote zitakuwa ni collab na international zote. Kwa hiyo watu wakae mkao kula, kuna kazi tatu ambazo zote ni collab na ni international.
Kumekuwa kuna changamoto kwa wasanii wa rap, namaanisha hip hop, kuingia kwenye matuzo makubwa kama hivi. Tumekuwa tunakosa sana Tanzania, lakini tumeona wenzetu Kenya wanafanya vizuri. Ukiwa kama mdau na una wasanii wengi wa hip hop, labda wewe unaizungumziaje?
Ni kila kitu ni hatua, na hata ni Kenya ni mwanzoni nao hawakuingia. Kwa hiyo ni kama ameingia ni hatua ambayo iliyopiga. Kwa hiyo sisi tuongeze tu juhudi ya kufanya ni kazi, ili mradi kazi zetu zifike huko na sisi siku moja sisi tutaingia ni kwenye hizo category. Yeah.
Bwana, shukrani kwa time yako mzee.
Asante sana bro.